Hapa iko na rekodi. Naam. Waislamu, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Narudia kidogo ili nianzie pale kwa hutuba kidogo, mwisho wa tabasamu yangu, kwa kuona kama wengi wako siku nyingi hatuonane, hatusikiane. Na wamama mtajaribu kunivumilia kidogo, tutaongea na nyinyi kwa sababu kila mtu anakuwa anajua jinsi ya kupeleka dini yake. Mimi napeleka dini mnamna zangu na wewe upeleke dini yako mnamna zake, ili twende tukachangie fikra ya kuongoza umma wa Mtume Muhammad kule mbele, tufaidikie kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Maana marafiki yangu ni wengi kweli kabisa, na wazee pia vile vile nawapenda kwa sababu Mungu angali anatupatia umri wa kukutana na nyinyi. Mtume anasema kwamba thalatha la takrabu fihina, thalatha la takrabu fihina, vitu vitatu sivisogelee wala kuvikurupia wala kuvichangia. Vitatu. Kimoja, samana ulkal wal khinzir. Kimoja kinazungumza thamani ya au bei au pesa ya kuuzisha nguruwe ama mbwa au makako wako, usisogelee. Mwenye kuwa na nguruwe wake iko hapa, mwenye kuwa na makako yake iko hapa, mwenye kuwa sijue na mbwa wake iko hapa. Ila ukakuwa na mbwa usimuuzishe, ukauzisha ukakula pesa, unaiuzia nyama, unaiuzia kuku ama sombe au rengarenga, unakula mbwa wako. Oh. Kwanza mnatoka basi, njoo tu kunaongea shekhe pale ni moja, lakini najua wengi hapo waishakula maumbwa na manguruwe wapo. Utakataa nini? Utapinga nini? Hakuna mtu aishauzisha mbwa wake, hayupo. Wazee si tupo? Wazee si tupo? Na sisi tupo, wazee tupo, tupo. Waishauzisha mambo wako na makako yao na manguruwe, wanafukisha kwingine huko na huko. Wewe mko yangu basi unifukie nguruwe wangu, watazaa sana, tasomesha watoto. Enta basi hivyo waisha kula nguruwe zamani. Hiyo ni moja. Pili, na thamani ya mtu mwenye kuwa na mama yake. Mama, una mama yako, una shangazi zako au mtoto yako, akiwa halime hasuke kili wala kufuma uzi, anakula nyama na ng'ombe, na wewe unaenda kula pale, unakula mwili wake, unakula mwili wa mama yako kabisa, unaukula kabisa, unachangia kabisa, kisha unajitapa, mimi wallahi mama yangu ananisomesha, mama yangu pia ananivika, unamkula mwili wake kabisa. Hatupo hiyo, lakini wana sijua mchanganyiko vizuri, nakata kidogo hapo. Tupo, ni lazima tunakula vile vitu. Mtoto wako anaenda huko na huko, kia mtoto wako ana kazi gani? Akagonga mlango, hey, mama kazi, unamuita na mama, kumbe anaenda kuuzisha mwili, anakupatia, kisha unakula, unajitapa, nina mtoto wangu ndio kuniweka hapa, sema nina mwili wangu na ukula hapa. Kumsalia Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Kama mnatoka tena. Tatu na ya mwisho, wasamanu kahin, na mtu mwenye kuwa ni mpiga ramli. Huyo mtu ni mshirikina, iko na mizimu, ana mikanda mikanda, ana marohani yake kuwaguza. Wewe usiseme kama wewe uko pamoja, si unakula nyinyi wote jahannam. Ukakula chakula pale nyinyi wote jahannam. Wangapi kuna wazazi wako na marohani hapo? Wangapi? Situnyangwe mikono. Situnyangwe basi. Mwenye mzazi wake kuna marohani hawapo.
Ulipo.
Wazee tumuogope Mwenyezi Mungu. Ndio mtume anaongea hapa sasa hivi, aliongea nabii, aliongea mwisho mtume anasema kwamba al-ulama warathatu al-anbiya. Sasa nilete kwanza utukufu wa wale wanachuoni kidogo. Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba wa min ibadina yakhshawna al-ulama, miongoni mwa dunia wacha nzima, dunia ulimwengu wote mzima, ni sio mtume. Mungu ndiye anasema wa min ibadina, miongoni mwa waja wangu wananiogopa sana ni wanachuoni. Swala wa Rasul Mungu ndiye mwenyewe kuwataja wao.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa mtume anaongeza sema kwamba man akala ma ulamai au mashataini ma ulamai au lukumataini ma ulamai, mwenye atachangia kuchangia tu hatua mbili, shehe nikusindikize pale, anajiwekea milango ya pepo mbili, ataingia peponi. Kumsindikiza tu shekhe hatua mbili, paa mbili. Unaonaje shekhe? Hapa mimi kutoka mtanisindikiza pale kidogo, najua eh?
Inshallah.
Mtanisindikiza kidogo inshallah eh? Ili mjitafutie pepo. Pepo ngapi? Wazee wanapenda maana wanapenda leo leo mashehe leo leo. Hamuta ni karama ya Mungu. Juu mtu kusoma ni karama. Mtu kuhubiri ni karama Mwenyezi Mungu. Haitoshi.
Man akala lukumataini ma ulama, mwenye kula tonge mbili pamoja na mwanachuoni. Imamu yeye aseme, Sheikh Juma asema njooni kwa kwangu kuchangia mbili, asema milima miwili, sababu ya milima miwili, na milima miwili ingekuwa na oro na dhahabu, unaonaje ukupa leo? Yote yale yanakuja yanachangisha pamoja na mambo ya tutaiacha dunia. Basi narudia kidogo ili nimwambie nani asiyejua anaita Lipondo kala nani asiyejua? Tunamjua anaitwa lingine jina lake Lipondo au Scrub. Scrub ni ninge. Sasa mimi naleta kidogo mawaidha ya Sheikh Samaliza hapo. Anasema kuna damu pirati na kuna maji pirati. Mama yangu mtasubiri kidogo, niko naleta changamoto niingie mada kidogo. Naona hapa nikiongea mpaka kesho ile wakutatoka mtu hapo inshallah. Siku ya leo ni siku kuu ya umma wa Mtume. Kama hajaelewa yeye, mnakata kidogo, mnaingia tatu, yeye itakuwa napita. Kwa moja kwa moja itapita.
Msaidie basi.
Sawa sawa. Tunamkokota Lipondo moja kwa moja, mimi na wewe, kuna mawasiliano ya watu. Huenda wajomba wangu wenye kasema wanakula mapondo,